Ambaye napambana kila siku na ugali wangu, nimeingia hapa, nimepambana, nimeingia hapa, nimepambana. Nikasema nigawane naye umaskini, nilichokuwa nacho basi tushare. Kwa ndio maana nikachukua kidogo nilichokuwa nacho nimempa.
Okay.
Kwa tumegawana umaskini.
Sawa, ukiachana na pesa ambayo pia umempatia, labda kuna namna ambavyo umeplan kwa ajili ya kumsaidia kupitia kipaji chake?
Ndio. Ndio, kwanza cha kwanza nimemwambia asiondoke Dar es Salaam, ni mtoto wa Iringa, ameingia usiku kutoka Iringa. Nimemwambia atulie Dar es Salaam, lakini cha pili kwanza nitamkutanisha na Fred CEO wa Vunja Bei kwa sababu anapenda watu wanaoimba hip hop, kaniomba nimkutanishe nao, kwa hiyo nitamkutanisha kwa Fred. Na unajua kawaida ya Fred, akikutana naye hatomwacha salama. Kwanza atampangia nyumba, najua atamwekea furniture, lakini mimi mwenyewe baadaye inshallah, kwa sababu Konde Gang hawana mtu wa hip hop, nafanya utaratibu, nimeshaandika email kwenye management ya Konde Gang, nimeomba kufanya presentation ya huyu kijana, wamsikilize atakavyoimba na mimi nitakavyozungumza, nitakavyombrandi, kwa hiyo nitamuombea pale. Lakini mbali na hapo nimetoka zaidi, nikaamua kutoka, nimempisaji, nilikuwa na safari yangu kwenda kwa Try Again, mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi wa Simba, pia nimemuomba niongee naye ofisini kwake juu ya huyu kijana. Sitaki kuonyesha kwa atafanikiwa kitu gani, ila mimi nitamtengenezea connection ashinde mwenyewe kuimba, kwa sababu ameniambia uwezo wa kuandika nao, uwezo wa kuingia studio nao, ila shida ni video na vitu vingine. Kwa hiyo nikamwambia hivi vingine nitajipambana navyo mimi kuvifanya ili aweze kufanikiwa.
Nimesikia ile nyimbo amejaribu kuzungumzia kuhusiana na maisha yako ya uchawa. Amesema kwamba wewe ni chawa, pia ni msomi, lakini pia amewaua baadhi ya machawa ambao wamemention pia Aristote mle ndani. Labda unaizungumziaje hii?
Ukisema ameua unakosea. Yaani ametoa wasifu, ametumia wanasema ametumia kipawa chake kufikisha ujumbe. Hajamuua mtu. Usimkosee vibaya dogo, hajamuua mtu, katumia kipawa. Sasa kama ukiimbwa mimi ni Chifu Rumanyika nina watoto wanne, ni kweli wewe Chifu Rumanyika una watoto wanne? Ni uongo, ni ile ni ubora mtu anaofanya kupitia ule ili kitu kiende, lakini usiseme kuwa amemuua mtu. Kumuua ametumia wanasema wasanii mnaita kutumia nini, uwezo wake kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo mtu ukiona imekugusa unabidi ubadilike, umfuate kama Mwijaku. Ukiona imekugusa unabidi ubadilike, umfuate Mwijaku. Ni kitu cha kawaida hicho. Kikubwa nimemwambia, kikubwa nilichomwambia, nimemkaribisha Clouds. Nimemtambulisha Clouds, Clouds ni ya kwake. Kwa hiyo chochote atakachofanya, na sisi kama timu Leo Tena tumekaribisha tumpe exclusive interview wiki ijayo, tunampa exclusive interview na atautambulisha wimbo wake kupitia kipindi cha Leo Tena.
Hiyo ya Mwijaku au nyingine?
Hiyo ya Mwijaku na kama nyingine anayo yote atakayochagua, lakini nimempa exclusive wiki ijayo ataingia kwenye Leo Tena na atatambulisha nyimbo yake pale na tutafanya naye exclusive one to one ya masaa 3 kwenye kipindi cha Leo Tena.
Sawa. Tumeona bifu lako na Baba Levo, umekuwa mmetupiana maneno sana kwenye mitandao ya kijamii. Labda hii mbona bifu imekuwa kubwa sana kiasi hiki?
No, katika maisha nafikiri mazoea yakizidi ndio dharau, kwa sababu nilijaribu kumpa nafasi kwa sababu ule hana akili. Kwa hiyo nilijaribu kumpa nafasi, sasa naona kumbe kuto kupata nafasi, kumpa nafasi sasa anajisahau, anakuwa anajifanya kama ananijua. Na mimi nitumie nafasi hii kumpa onyo Baba Levo. Niheshimu, kwa sababu wewe bosi wako mimi ananiheshimu. Nampa ushauri, namfundisha kuandika proposal. Kwa hiyo anatakiwa aniheshimu. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba kijana njoo, kijana huyu hapa. Mdogo wangu, makini. Kijana huyu hapa ambaye nimemkabidhi shilingi milioni 5. Kwa hiyo nilikuwa namwambia tu Baba Levo aniheshimu, mimi sio level yake, mimi sio stahiki yake. Mimi ni mtu ambaye nina familia, nina mke, mimi siishi na hawara. Yeye anaishi na hawara, hajaoa. Yule mwanamke anaishi naye anamchezea. Ukijua mtu anajielewa, mimi najielewa. Nimeishi na mke ambaye nimemuoa kihalali, serikali inajua, dini nimepata baraka za dini. Kwa hiyo yeye lazima awe na onyo, kwa sababu yeye anaishi na hawara, anamchezea mtoto wa watu, anamzalisha, mwisho wa siku atakuja kumdabu. Kwa hiyo mimi sio stahiki yake. Yeye aendelee kutaniana na watoto wenzie ambao anawajua, labda kina Salamu huko ndo wanaweza kumguza. Mimi siwezi mimi bosi wao Mwambino ananiheshimu. Mwambino anaheshimu. Kama sasa hivi anadanganya hivi, mimi ananiheshimu, kwa hiyo inabidi aniheshimu mimi. Nampa onyo aache jina langu, na nimemunfollow kumuonyesha nimechukizwa na anachokifanya. Sitaki kumuona. Na akifanya mchezo nitamwambia mwanasheria yangu aandae mashtaka tuweze kumshtaki na aniheshimu. Hicho ndo nimemuomba. Sitaki upumbavu.
Lakini pia tumeona pia anazungumzia kuhusiana na kesi yako hii ambayo pia umesomewa mashtaka mahakamani.
Sasa kazungumzia yeye, mimi nizungumzie nini sasa?
Amesema kwamba unafungwa miaka 100.
Sawa, sawa. Sawa. Yeye ndo zungumzia, mimi nizungumzie nini? Mimi mtu mzima, mimi na elimu yangu nimesoma, kuna vitu siwezi kuongea. Asanteni sana ndugu waandishi. Ndege sio kwapa na nyinyi bwana, nyinyi wapumbavu nini? Nyinyi kuna mtu anaweza kununua ndege, ndege sio kwapa, useme kila mtu analo. Yaani kwapa kwako kwako. Ndege unaenda kununua second hand uje uwaue watu hapa. Nani atakubali kwa ndege ya biashara uje utulie watu? Wawekezaji walikuja hapa hapa ndege wao wanaenda hata wewe ukienda hapo nenda hapo Malawi.
Mwijaku ikitokea amenunua Diamond ndege ile.
Asinunue za Malawi.
Asinunue za Malawi.
Ndege ndege tu.
Ah, wewe usiende kuna ndege ya Malawi ile ulilopanda mimi niloruka juu. Ile utasema ndege nayo.
Okay, hata mimi nende. Mbona ulipanda?
Lakini pia Mwijaku, watu wanasema kwamba sasa hivi Mwijaku kama vile amekuwa na hasira baada ya kutoswa dili la Wasafi Bet bana.
Na hawezi kunitosa. Kwa taarifa yako, wanahitaji elimu hapa.
Maisha.
She elimu sio kwa hapa useme kila mtu analo. Wanahitaji elimu, wataenda watarudi. Mimi ndo ninakwambia watakwenda watarudi, elimu hapa wanaifuata.
Mwijaku.
Mimi unifuati Mwijaku, unafuata IQ ilikuwa kichwani mwangu. So anaye yule mbumbumbu wao. Kwa nini bosi wao Salamu mwenyewe anaomba Mwijaku nisaidie proposal ni editie? Vipi?
Nani salamu?
Sasa unazitara Pemba?
Alafu kingine Achibaba anadai kwamba anamdai Harmonize kupitia ngoma ya Attitude. Na wewe ulikuwa umeongelea juzi.
Nisikilize, nisikilize.
Yes.
Mfikishieni huyo anayeomba hela aje. Mimi nimeenda pale nimechukua hela. Jana nimeenda nimechukua hela. Aje anaambia anadai kiasi gani, mimi namuingizia kwenye account wala sije da. Aandike email au aniandikie barua kiasi gani anachodai, mimi nitamlipa.
Kwa nini mpaka email na wakati anadai?
Of course sasa nitaamini vipi unadai? Mimi leo nikijitokeza nikusema nakudai Bongo 5 utanilipa?
Ah no, Harmonize anasemaje mzee?
Ah, ndio nimekwambia Harmonize ndio kaniachia mimi. Yes, anadai. Anaambia hela anayodai anayoitaka yeye. Mimi nimpe.
Okay, na kweli hakulipwa kweli?
Nakwambia sijui kama mlipa mimi. Harmonize kaambia Mwijaku hivi huwezi kumpa huyo hela anayotaka tu.
Anasema hajawahi kulipwa hata shilingi 100.
Sasa kama hujalipo wewe mkubwa mzima hujalipo unapandaje show? Yaani wewe mkubwa mzima na akili. Basi una akili, unapandaje kwenye show hujalipwa? Kuna mtu anaweza na ndevu zake akapanda show hujalipwa. Nyi waandishi kweni wastaarabu.
Mwijaku.
Yaani mtu mwingine kuna mtu anatafuta tu mradi aongelee. Wewe hujalipwa unapandaje kwenye show? Una akili, una miaka 18 umezidi. Hujalipwa unapanda kwenye show. Basi mbumbumbu mzungu wa reli. Yaani mimi huwezi kunichukua hapo nipeleke Morogoro hujanilipa. Naenda vipi yani? Hebu niulize.
Okay, Mwijaku.
Utakuwa na upungufu.
Katika kitu ambacho nahisi
Yeye kama hajalipwa, kama anahitaji hela, mimi aniandikie email au aniandikie barua apandishe kwenye Najimunisi.
okay.
Itapokelewa ije Clouds.
Okay.
Sawa? Kwa sababu najua email anajua kuandika.
Wewe ni kama nani Konde Gang?
Mimi naongea kama Mwijaku DC.
Yaani wewe ni okay.
Sasa mimi si ndio nimekwambia?
Kwenye level yani nani?
Mimi ni Mwijaku, kwani mimi ni nani sasa? Unataka niwe nani?
Sasa yeye anadai Konde Gang.
Ndio namwambia mimi hapa hiyo hela namlipa mimi hapa. Sasa wewe ile kitu gani?
Sasa utamlipaje?
Aandike share, aandike email. Katika hiyo video nilifanya 1 2 3 kwenye video, kwenye audio nilifanya 1 2 3 4 nadai kiasi fulani.
Kuna sauti yake mle.
Akishindwa kuandika sawa, ndio maana nimemwambia aambie anataka shilingi ngapi. Sasa mimi nitajua anataka shilingi ngapi.
Okay, sawa. Okay, Roger.
Afate pale Mwanza kwenye mabasi ya Najimunisi. Aipe Super Najimunisi. Lije hapa, ije Clouds mapokezi. Mimi nitamlipa.
Okay, sawa Mwijaku.
Kama
Katika kitu ambacho nahisi kitolea ufafanuzi kidogo. Una elimu degree mbili kama unavyojidai siku zote.
ndio. Sio najidai, I have 2 degrees.
Alafu pia ni mtu ambao unajidai una maisha mazuri na vitu kama hivyo.
Sio maisha mazuri.
Katika kitu ambacho kimeleta controversial kidogo ni wewe kuonekana una niko kwa boss na kuja kuchukua hela kwa Harmonize.
Nimeenda kwa
Ngoja kwanza basi tumalize swali langu. Hiyo kwako inakupa picha gani ukiwa kama baba, una watoto, una mke na elimu yako, alafu pia una maisha yako, alafu unaanza kulia tena mitandaoni, nimekuja kwa boss kuchukua hela.
Sawa. Kanizidi kipato Harmonize. Kwa nini sikubali? Kanizidi kipato. Wewe utakuwa sasa na Mo Dewji. Mimi nimesoma lakini sasa na Mo Dewji. Yule Mungu kampa riziki. Kwa hiyo nimefuata pale na begi langu nimwambia nipe milioni 20. Nimeenda kumwambia nipe milioni 20 nataka nifanye 1 2 3 4 5. Kanipa.
Harmonize kakupa milioni 20.
Mtu kakuzidi kipato. Sie elimu ninayo lakini kanizidi kipato. Kwa nini simheshimu?
Okay.
Kanizidi kipato.
Kwa hiyo alikupa milioni 20.
Oh, why kwa nini asinipe? Nimeenda kumwambia ndugu yangu, mimi nina elimu, nimekuzidi elimu.
Umekopa imekupa.
She sasa hiyo kukopa amenipa hautaki kujua. Alimradi yule kanizidi kipato, mimi nimefanya bana, mimi Mwijaku nina elimu yangu.
Okay.
Naomba milioni. Sasa kama leo unaambie Mwana FA ni mbunge wa Muheza, lakini Mwana FA hawezi kumzidi pesa nani Salah, lakini ni mbunge. Kwa hiyo Mwana FA ana cheo cha ubunge diplomatic, Salah na mpunga. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni vitu viwili, lazima Mwana FA amnyenyekee Salah na Salah lazima amnyenyekee Mwana FA.
Okay. Kama unavyomnyenyekea Harmonize.
Umeelewa? Interdependent wanaita wazungu. Kwa hiyo yeye ananitegemea mimi kwenye elimu, mawazo, alafu mimi namtegemea kwenye kipato.
Okay.
Nilienda nyumbani kwake kumwambia nina shida ya milioni 20 ambao
Okay. Sasa pale unamnyenyekea vipi na wakati mnategemeana?
kwani tulikuwa tunanyenyekea basi nilikuwa naongea, kwa nini nimenyenyekea? Pale tulikuwa tunaongea akaniambia nikuletee maji au soda, nimwambia niletee vyote viwili, nimenyenyekea pale. Mimi nilisema nimekuja kuvuta kwa tajiri, lazima muombe appointment. Nikawa najisifia hivyo, nimeomba appointment, nimeenda. Mimi ulisha kuniona nyumbani kwake hapa. Chumbani kwake, ushakuona picha nimeingia chumbani kwake. Ndio leo nimeenda, kwa niliomba appointment. Unapo sio mimi niende nishinde naye.
Uishe kwenda lakini sio mara ya kwanza.
Sasa basi wewe ndio mimi. Maana mwandishi wewe ndio mimi.
Kwa sababu wewe unaposti ukiwa ukienda.
Sijawahi kwenda, ndio nimeenda jana. Ndio nikavuta.
Wakati Harmonize ana sio amenunua sio ndo akapanga ile nyumba Mwijaku alienda.
Sasa sijui huko. Sasa kama
Ehe.
Alienda akaposti kwamba niko kwa nyumba ya Harmonize hekalu na vitu kama hivyo. Kwa nini unasema mara ya kwanza?
ni nje nilienda kuliangalia, ndio nje nilienda kuingia ndani shehe tunaongelea.
Mbona anasema Harmonize pale kapanga?
Sijui. Kama kapanga mimi najua kanunua. Kwa kama kapanga wewe uliangalia mkataba unajua wewe. Mimi najua jumba limenunuliwa lile. Kwa sababu hivi vingine sivijui. Mimi nimefika pale nimeomba milioni 20, akaambia bwana Mwijaku pia baada ya kukupa milioni 20 naomba umsoti Huyo mtu wa Mwanza mwana madevu. Kwa hiyo yeye mimi sitoi hela kiholela. Kama alikuwa anazoea kuchukua hela kwa Harmonize akimsema tu mtandao anampa hela, mimi kwangu hela itoki hivyo. Andike email au barua ipandishe kwenye Super Najmunisi inifikie Clouds mapokezi. Nitaisoma, nitaangalia yake na account number. Na nikideposit nitaipost na pay slip kwa nimedepositia kiasi fulani. Fedha to do that hajaandika hivyo apate hela, ataendelea kulia hivyo hivyo kwa usukumani. Asanteni waandishi.
Sawa.
Okay, sawa.
Tumeshamaliza.